Another day, siku nyingine kwenye kipindi cha kahawa ya moto hapa hapa mtaa Lindi. Siku nyingine tumekuja mtaa Lindi na Tabora kwa wanywaji wa kahawa maarufu zaidi hapa Lindi. Nipo na mmoja ya mnywaji wa kahawa hapa, nataka kujua changamoto za barabara anazopitia kufika kazini kwake kutoka nyumbani kwake. Habari yako?
Habari yangu mzuri sana sana kabisa.
Kwema kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Isabella au Barozi kwa wanaonifahamu.
Yes, sogeza maiki kidogo hapa ili tuweze kupatana.
Ya. Kwa jina naitwa Isabella au Barozi kwa watu wanaonifahamu katika mitandao ya kijamii.
Balozi, wewe ni balozi wa nini?
Mimi ni barozi wa spare naweza nikasema.
Ni muuzaji wa spare.
Muuzaji wa spare pia na utangazaji vile vile, yani matangazo.
Ndani ya wiki nzima ya wiki hii kumekuwa na msongamano wa mvua za kila siku, na tunavyojua Dar es Salaam ni mji ambao umeshikwa sana na mvua katika wiki nzima.
Ya. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Kwa upande wako mvua zimekuathiri vipi kwenye upande wa barabara?
Kwenye upande wa barabara kwa kweli mvua imeasili. Kama unavyoona barabara nyingi za Dar es Salaam bado haziko salama.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano kama huu mtaa wetu Lindi, hii ni barabara kubwa sana inaunganisha sehemu kubwa kutoka baharini mpaka maeneo ya Buguruni na kuendelea, lakini kama unavyoiona barabara yetu sio nzuri, na si tu bali barabara nyingi za Dar es Salaam bado haziko salama.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Kwa hivyo tunaishauri serikali au mama mheshimiwa, kama tutapata wakandarasi wazuri basi waweze kutengenezea barabara zetu ili barabara ziwe salama.
Okay. Sawa. Kwa hiyo shida kubwa ya barabara ni nini? Madimbwi, makorongo au
Ya. Madimbwi kama hivi unavyoona, makorongo, barabara hazina ufanisi mzuri wa barabara za lami au zege, ili mradi kupunguza mashimo ambayo yatakuwa.
na ni kipi kimekosekana kwenye barabara yenu?
Kama barabara yetu imekosekana vitu vingi. Kwa mfano kama unavyoona haina lami, haina miundombinu aina yoyote, barabara kama unavyoona ni makokoto tu na mashimo yamejaa.
Sawa. Na unashauri kifanyike nini kwenye hii barabara ili iweze kurudi kwenye ubora?
Ya. Kama tunaishauri serikali inapokuwa na uwezo wa kuweza kutengenezea barabara yetu ikiwa safi, na maana hata vyombo vyetu vitakuwa vinavumilia matatizo madogo madogo ya magari yetu yanatokana na barabara mbovu.
Serikali ipo kwenye miundombinu ya kutengeneza mwendokasi, ndio maana barabara nyingi hazijarekebishwa. Kwako hujaliona hilo?
Nimeliona mwendokasi kweli zinarekebishwa, lakini mwendokasi bado si tija ya kumaliza tatizo la barabara zetu za Dar es Salaam. Bado tuna barabara nyingi sana, tukiachana na hizo barabara za mwendokasi ni chafu ambazo ni mbovu.
Sawa. Kipindi cha mvua.
Cha kushauri kwamba kama alivyosema ndugu yangu, barabara kama unavyoiona hii, mwenyewe nadhani unaona barabara ilivyo hii.
Ndio.
Cha kufanya hii barabara ifumuliwe. Wao wanakuja mvua ukishaisha, wanakuja wanakatakata vipande wanaziba. Hii sio ya kuziba sasa hii. Waanzie pale kuishia zege pale mpaka kule.
Sawa sawa.
Naona wakishapiga zege kutoka pale mpaka kule, biashara imekwisha.
Okay.
Unaona? So umeona alamaini kule kumeweka zege wamepatia.
Na
Na huku na vile vile waweke zege.
sawa.
Kutoka hapa alipoishia mpaka kule kabisa kwenye kona kwenda.
Na wewe unavyoona wakiweka zege itadhibiti haya maji ya kila siku yanayokwama?
Wakiweka zege na inabidi waweke na mifereji sasa, atakaje zege kwa mifereji.
Na kwa ukubwa wa barabara hii unaona wakiweka mifereji barabara itabaki na upana huu?
Ipo mifereji ya kisasa.
Sawa sawa.
Ina maana mifereji ya kisasa iko vipi? Wanaweka vile vinani. Mfereji unakuwa uko chini, wanaziba, wanaweka vile vidude.
Na unavyoona watu wa karibu na hii barabara wanachangia katika uharibifu wa barabara?
Watu wa karibu na barabara kwani kwa kuharibu?
Ndio.
Hapana, hawachangii.
Kwako wewe ni kitu gani muhimu kifanyike na serikali ili barabara ziweze kuwa na ustawi?
Kutokana tu ni kiwango cha lami ni kibovu. Kwangu mimi
Unaona ni kipi kifanyike na serikali ili barabara za mtaa Lindi na Tabora uwe na
miundombinu tu babu. Yaani wakiweka miundombinu vizuri, mitaa yote ikatengenezwa ikawa safi, barabara zinadumu.
Sawa, tusikie maoni ya mwenyekiti wa kijiwe cha kahawa kwa upande wake, anaizungumziaje barabara ya mtaa wa Lindi na Tabora?
Mtaa wa Lindi na Tabora, barabara yetu sisi ni mtihani
Ndio.
kutokana na changamoto ya mitaro. Yaani ishu kubwa ni mitaro na mizigo ya tani inayoingia hapa.
Sawa sawa.
Ubovu wa barabara unatokana na uzito wa magari yanayopita. Kwa mfano gari, barabara imetengenezwa yapite magari ya tani 3, inapita tani 6, tani 10, tani 10.
Ndio. Sawa sawa.
Kama ndugu wangu wa kamera anaweza kuichukua hilo lori linalopita hapo, alistahili kupita ile eneo kwa sababu ina mzigo mkubwa na barabara yetu sasa haiwezi kuhimili huo mzigo, kwa hiyo lazima itachimbua.
Ndio.
Hilo la kwanza.
Okay.
La pili, maji yanatuama, maji hayaendi. Na tabia ya lami na lami haipatani na maji.
Sawa sawa.
Maji yanavyotuama ile eneo yanalegeza ile eneo lenyewe. Kwa hiyo inakuwa inaweka shimo ile sehemu, inaweka crack, afu baadaye magari yakipita yanatengeneza shimo. Kwa hiyo mitaro imeziba. Serikali waingie katika mchakato wa kuzibua mitaro ambayo inapeleka maji baharini.
Ndio.
Shida kubwa ya Dar es Salaam ni mitaro.
Ndio.
Mitaro hii ya kisasa ambayo imetengenezwa haina ubora kutokana na nini? Mashimo ni mafupi. Mitaro ina nchi mbili ya urefu wake.
Ndio.
Umeona, inabidi yawe kama nchi sita ili maji yaingie kwa wingi, kwa sababu yanapokuwa nchi mbili maji yakija kwa wingi yale maji hayaendi, yanarudi tena juu. Yakisharudi tu juu tena yanatengeneza sasa tayari kutuama kwa maji.
Okay.
Kwa hiyo mitaro inakuwa mifupi.
Sawa sawa.
Waangalie upanuzi wa barabara kutengeneza mitaro hii ya kisasa. Sisi kwetu katika nchi za wenzetu zinafaa kwa sababu gani? Wanatengeneza barabara kutokana na muinuko. Sisi kwetu wakuta hapa kuna bonde, kuna muinuko hivi maji yanatuama. Nchi za wenzetu wanatengeneza mitaro ya kisasa kutokana na miundombinu yao, alafu wale hawapitishi magari ovyo ovyo. Sehemu ya bodaboda zitapita bodaboda, sehemu ya costa watapita costa, sehemu ya magari ya mizigo watapita. Sisi changanyikeni, magari ya mizigo humo humo, costa humo humo, pikipiki humo humo, bajaji humo humo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio inaleta shida katika upitaji njia. Wanaziba hadi watembea kwa miguu, sehemu watembea kwa miguu wanapita bodaboda.
Okay. Lakini kwa mara ya kwanza mlishawahi kuwekewaga hapa alafu ya lami, lakini pia haikudumu. Wewe unaona kwa upande wako?
Haikudumu kwa sababu yale yale niliyozungumza, kwa mitaro imeziba, yani maji yanatuama, maji yanavotuama yanakuja kwa wingi, kwa hiyo maji hayaendi, yanaenda slow. Ina maana slow, kuna sehemu chini imeziba.
Sawa sawa.
Hapa mtaa wa Lindi na Tabora kuna mtaro mkubwa ambao anapeleka maji baharini, ule umeziba tangu miaka na dari na dari, chemba ile tangu miaka hiyo imeziba.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ule waje kuzibua, na pia geji ya lami wanaiweka ndogo, nchi mbili au nchi moja ni ndogo sana, waweke nchi tatu au kuendelea, kwa sababu hii Lindi na Tabora barabara kubwa hii.
Naam.
Mtaa wa Lindi ni mkubwa sana, umeenda sehemu kubwa na magari yanayopita mengi.
Okay.
Magari ya Chang'ombe yote yanapita huku, magari ya Kinyerezi yote yanapita huku.
Ndio. Sawa sawa.
Alikadhalika pia Mungu amejalia mtaa wa Lindi na Tabora ni sehemu ambayo wanauza spare.
Ndio.
Kwa sehemu ya spare hizi hapa wanaingiza magari yao ambayo yamebeba spare, yamebeba injini ya Fuso, injini ya nini. Kwa hiyo pia uzito wa wale magari kwa yanaita mzigo pia ubora barabara pia uwepo.
Naam. Naam.
Kuna ndugu yangu amechangia amesema toke zege.
Ndio.
Zege kweli ni nzuri, lakini zege waga haimili miaka.
Na kuna mmoja amesema kwamba wanahitaji mifereji. Hii barabara ni ndogo. Mifereji ya juu itakosti, labda mifereji ya chini, na gharama ya mifereji ya chini ni kubwa. Je, unaona serikali italizingatia hilo?
E bana, ndugu mtangazaji, ninachokuambia mimi hii ramani ya Ilala yote ishachorwa miaka na dai na dali. Kuna baadhi ya nyumba lazima ziondoke, serikali waingie mfukoni, wazihamishe, waitanue hii barabara ya Lindi.
Ndio.
Kwa sababu gani? Hii barabara inawezekana ndani ya nyumba kuna alama ya serikali humo ipo. Sema tu tuishi sisi kiushikaji, lakini hii inabidi iwe njia nne, mbili zaenda, mbili zarudi.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo utanuzi wa barabara lazima uwepo, serikali wasirudi nyuma, waingie mfukoni, wawalipe watu wenye maeneo yao, wawasogeze, watanue hii barabara.
Huyo ni mwenyekiti wa kijiwe cha kahawa mtaa Lindi na Tabora akizungumzia changamoto kubwa zinazopatikana kwenye barabara kipindi hichi cha mvua. Natamani kusikia kwako ni changamoto gani au ni wapi warekebishe serikali ili kurekebisha barabara za Lindi na Tabora au Ilala kwa ujumla.
Wapambane kwa uharaka sana, sio kwamba wafanye marekebisho.
Naam. Sawa. Ndio.
Tunakopita kwa pembeni wanajenga, sawa, na zinaponyesha mvua inakuwa ni tatizo kubwa, inasababisha foleni.
Ndio.
Na mfano wa hii foleni yote hii ni kwa sababu barabara nyingine zimefungwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo serikali ijitahidi kutengeneza kwa uharaka, kuwasaidia wananchi.
Okay.
Wengine wanachelewa makazini,
Sawa sawa.
na mvua ikinyesha sehemu zingine hazipitiki, ni madimbwi. Leo kidogo mvua haijanyesha ni kidogo, mvua ikinyesha kubwa, huu mtaa wa Lindi huu hapo katikati hapo, kama ndio mgeni umekuja, gari yako ipitishe.
Ndio. Okay. Na kuna mmoja wapo alizungumzia upitaji wa magari makubwa ambayo yana tani kubwa kuliko uwezo wa barabara. Unalisemaje kwa upande wako?
Hiyo ni kweli, ni kweli kabisa.
Ndio.
Ni kwa sababu ile eneo wengi ni wauza spare na wanakuwa wanashusha mizigo yao kule juu kutoa bandarini.
Ndio. Kwenda kushusha sehemu ya kushusha mizigo
Sasa cha kufanya, serikali ijaribu kuandaa bandari kavu, mizigo ishukie kule kule, hawa watu wa spare wachukue vikeli kubeba mizigo yao, itakuwa ni rahisi, kwa sababu haya magari makubwa haya yanatuharibia barabara.
itakuwa ni rahisi. Okay.
Kiwango cha huku Na barabara kubwa tofauti. Hii ni barabara ya mtaa unajua. Sema ni mtaa ni mkubwa sana. Kwa hiyo serikali ipambane, watafute sehemu. Bana, tunashushia hapa, watu wa Ilala mtachukulia hapa, njoni na vikeri.
Sawa sawa. Na kwa upande wa mifereji, watu wengi wamezungumzia kwamba wanahitaji mifereji ya kisasa. Kwako wewe unaona bajeti ya serikali na mifereji ya kisasa vinafanana?
Serikali haishindwi jambo.
Sawa.
Ikiamua haishindwi jambo. Waanza wakatuminya, sio wananchi wakakamilisha jambo.
Ndio, ndio.
Na sio wananchi tutafunga mkanda kutokana na serikali inavyotaka tufunge mkanda.
Sawa sawa.
Tunafungia tundu la mwisho, tunafungia tundu la mwisho. Kwa hiyo wakiamua wanaweza.
Sawa sawa.
Hawajashindwa jambo.
Okay. Basi sawa, mimi nashukuru sana. Hii ni Wako Jako TV, online TV ambayo ipo mtaa Lindi na Tabora, kujua changamoto wanazopitia wanailala, kujua shida ya mvua za wiki nzima na upande wa barabara ni changamoto gani zinazopitia. Ngoja twende kwa mheshimiwa hapa juu. Habari yako?
Ah, fresh.
Kwema kabisa.
Kwema brother.
Na kwa upande wako unalizungumziaje swala la barabara?
Ah, barabara kama unavyoona barabara ni mbovu.
Ndio. Na kwa ushauri wako wewe kwenye upande wa serikali unaishauri nini kwenye upande mzima wa barabara za Ilala?
Anashauri watengeneze tu.
Mtaa wa Lindi umekuwa umepatwa na changamoto kubwa sana kipindi cha mvua kwenye swala la barabara. Madimbwi ya maji, makorongo kwenye barabara yamekuwa mengi. Wewe unaona ni kipi kiboresho?
Ah, mifereji itengenezwe mifereji.
Mifereji.
Yeah, yani
Na unavyoona kwa ukubwa wa barabara hii, mifereji itaweza kujengwa kwa sababu tukichimba mifereji kwenye ukubwa wa barabara hii, hii tayari itasababisha changamoto kubwa ya barabara kuwa ndogo. Kwa upande wako unalizungumziaje?
mifereji si hata ya chini ile ya chini kwa chini.
Mifereji ya chini kwa chini.
Yani ambayo inatengenezwa mifereji afu inafunikwa kama kalavati, kama ni kalavati au kama ni kuweka tu zege tu kwa juu wenyewe kama watafagilia, wataweka zege sana.
Ndio. Ndio. Sawa. Na wewe unashauri ni kipi kingine kifanyike ukiachana na serikali kwa wananchi ambao wanaitumia hii barabara, unawashauri nini?
Shauri.
Kwa upande wako imekuwa changamoto.
Kwa upande wa changamoto sina cha kuwashauri.
Sawa. Kuna mtu amezungumzia kwamba magari makubwa ya hapa yanapita mengi sana kuhakikisha anapeleka mizigo ikiwemo spare pamoja na vifaa vya wananchi ambavyo wanatoa bandarini kuvipeleka sehemu ya kushushia. Je, hayo magari yanahusika kwa asilimia ngapi katika kuharibu barabara?
Barabara zijengwe kwa ubora tu, sio kwamba magari kwa maleli.
Kwamba tunahitaji quality ya juu ndio kitu cha msingi.
Quality ya barabara basi. Cha kitu cha msingi. Magari lazima yapite.
Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea nani Gongo la Mboto kwa Majoe.
Gongo la Mboto, Majoe. Ah, Majoe, sawa sawa. Na kwako Majoe vipi kwa upande wa Majoe barabara?
Huko ndo sisemi huko.
Huko barabara ndo challenge.
Mbovu hatari yani.
Na wananchi wanapitia hazi gani kwenye masuala ya usafiri kuhakikisha wanafika mjini? Kwa sababu tumeona umefika mapema sana mjini na ikiwa barabara yako ni mbovu unavyosema.
Mimi sina pikipiki.
Ah, unatumia usafiri wa pikipiki. Kwa wanaotumia usafiri wa pikipiki kwao ni rahisi zaidi kuliko.
Kwa ni rahisi tofauti na usafiri wa magari na daladala unapata tabu sana kusema kweli.
Sawa sawa. Kwa majina unaitwa nani mheshimiwa?
Naitwa Masudi.
Nikiwa na Masudi kutokea mtaa wa Lindi na Tabora, anayependelea kunywa kwa hawa mtaa huu, anasema kwa upande wake misingi ya chini kuzuia maji ambayo yanaganda juu ya barabara, lakini pia ujenzi wa barabara wa viwango ndio unahitajika kwao, kwa sababu wananchi wanapitia kazi ya kubwa sana kwenye swala la usafiri. Hii ni Wako Jako, mpaka siku nyingine tena, chao.